Haya basi bana, kama utakuja basi poa basi. Mimi naondoka zangu kama hayo mambo yako basi tutafanya siku nyingine basi. Au vipi? Au wasemaje? Ah. Watu wengine sasa unanileta mimi baa nakunywa. Hadi nasikia sasa dunia wanasema kwamba dunia inazunguka. Sasa mimi nasikia dunia inazunguka vile kama sijui inaenda inatoka chini na juu. Sijui mwage haya. Wewe mhudumu wewe. Yuko wapi huyu mwanamke huyu mpumbavu mkubwa huyu? Wewe nitamwaga hizi pombe zako wewe. Wewe umenipa pombe kali kali kama hizi bwana.
Devi. Lakini Devi mume wangu, huku unakoelekea unajua sio pazuri. Afu sasa hivi unalewa, unarudi unalala kwenye kochi, uone kama kuna mbu. Hii tabia sio nzuri, hebu achana nayo.
Glory. Unajua sasa hivi niache kwanza. Sitaki kusikia kelele aina yoyote ile.
Kwa hiyo mimi nafanya maongezi na wewe unaniambia tena napiga kelele.
Nishakwambia sitaki maongezi ya aina yoyote ile. Niache kwanza.
Sio kwa faida yangu lakini
hata kama mimi kichwa kinaniuma sitaki kuzungumza chochote. Niache. Okay, niache.
Devi. Unajua unakoelekea unaelekea sio pazuri, unaelekea pabaya.
Glory. Hivi ninachokuambia unanielewa unielewi? Unataka nianze kupiga kelele au umeniamkia tena na asubuhi? Ha? Asubuhi yote hii umeniamkia mimi?
Nisikilize, mimi sitaki kelele wewe na yote. Na kama utaendelea kupiga kelele hapa, mimi niondoke nikuache. Okay? Na kwanza tuache niondoke.
Kwa ndo unaondoka tena?
Jonas.
Hawataki kunisikiliza lakini. Unaona matatizo gani lakini sasa hivi? Kani nikwambia masuala ya mimi na wewe kuzungumza humu ndani, hutaki tuzungumze. Una shida gani lakini? Sasa hivi imefika stage mpaka unalala sebreni. Ina maana kule chumbani kuna matatizo gani mpaka hutaki kuja kulala ndani?
Hivi wewe Glory. Hivi kama mtu hataki kuzungumza na wewe, unamlazimisha? Kama sitaki kuzungumza na wewe, unanilazimisha?
Lazima nikulazimisha, wewe ni mume wangu. Unataka nani atoke huko aje atusuluhishe matatizo yetu humu ndani?
Nisikilize. Mimi sitaki mazungumzo ya aina yoyote ile na wewe. Narudia tena. Sitaki mazungumzo ya aina yoyote ile na wewe. Umenisikia?
Hivi unajua kuanzia yule rafiki yako amekuja umebadilika sana humu ndani, unalijua hilo? Unajua kama umebadilika wewe? Yaani unaacha kufuata matatizo yako humu ndani na mambo yanayokusibu, unafuata misalaba ya watu wengine nje.
Ishia hapo. Ishia hapo. Naona kama wewe unataka kunilazimisha mimi nizungumze. Na wakati nilikuwa sitaki hata kuzungumza neno. Kama wewe umeona maisha hapa ndani yamekushinda, mama, chukua kila kitu ndani. Chukua vitu vipo humu ndani. Chukua sepa navyo. Nenda kwenu. Niache na maisha yangu. Na kama ni misalaba ya watu wengine nayochukua, niache nichukue misalaba ya watu wengine. Na wewe jitahidi sasa uchukue na wewe misalaba yako ya watu ambao unawajua wewe. Nipishe huko.
Karibu. Wow. Rose.
Wow, Glory.
Karibu. Wow.
Hey, safi tu shoga.
Jamani, zama siku. Hey, ona ulivyokuwa mnene.
Sijakuzidi.
So, mimi kwa kawaida toka mwanzo ndo hivi hivi.
Umeongezeka kidogo.
Karibu. He is my husband and to Mr. Dave.
Mr. David. Ah, Shem vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, karibu.
Asante, nimekaribia.
Ah, karibu sana.
Nimependeza.
Umepotea.
Nimepotea, acha tu mambo mengi.
Haya bana. Mwimbaji wa jana.
Shoga wewe. Yaani nimeenda huko nimemuuliza mama ndo kaniambia siku hizi umehamia huko na nasikia umeolewa.
Ah, yani hivyo hivyo.
Shemeji mzima.
Asante. Kwa utatumia kinywaji gani?
Yaani hapa ngoja tu niwahi naelekea huko, yaani hapa nimepita tu mara moja, utanisamehe kwa leo.
Hey, Rose, ndio siku ya kwanza umefika, hata maji utie baraka.
Yaani usiwaze Glory, yaani nitakuja siku nyingine nitatia baraka.
Ukitufanye basi kitu kimoja, niachie ambako.
Naam. Mimi na mimi mtu wa kubadilisha badilisha simu hata sijaishika.
Basi nikupe yangu.
67. Eh, shughuli yangu ndio hivyo. Kwa ndo naondoka. Ndo naondoka shughuli yangu na
Haina shida basi.
Wewe ndo unaondoka. Ndo naondoka shughuli yangu, nitakuja kuwatembelea siku nyingine, ndio nina haraka kidogo.
Na mimi nitakuja nipajue kwako.
Haya, poa. Shem, kwaheri.
Asante, karibu.
Haya.